Power.
Alright, ladies and gentlemen, this is Afro Vibe ndani ya Vijana Power TV and my name is Chidi, the director. Bado tunaendelea na stori zetu na Wind Divin, mwimbaji mkali sana ambaye anayefanya vizuri pia hapa Marekani kwetu.
Wind Divin.
Nyimbo zake zinasisimua, na ningekuomba pia kama it is your first time kumuona au kumsikia, unaweza ukaenda YouTube right now ukaandika Wind Divin.
Yeah.
Can you spell it?
Yeah, is wind kama upepo, WIND, space, alafu ukaandika DIVIN.
Right. You already know. Just go on YouTube and share your love. Alright. Twende kwenye swali letu la haraka haraka hapa. Hivi wewe ni aina gani ya marafiki wagu unapenda ku hang out nao?
Oh, napendaga ku hang out first of all na marafiki wangu wa muda mrefu.
Okay.
Yani mimi ni mmoja kati ya wale watu ambao asilimia kubwa na rafiki zangu nimetoka nao mbali. Yani ni mtu kwamba mtu kama tumetoka mbali unaweza ukanikosea sana, tuka tukaambia yo man, fu fu, lakini ipo siku tutakaa tutatengeneza, kwa sababu napendaga kuwa na marafiki wale wale wa muda mrefu around me.
Ndio.
Na pili, napendaga kuhang out na marafiki ambao najua wapo real, yani ambao hawa take things too personal, kwa sababu mimi ni mtu natania sana, naongeaga utani sana.
Ndio.
Kwa hiyo you have, inabidi uwe real, uwe ni mtu ambaye you don't take things too personal, afu uwe na akili, so yeah.
I feel you. Kwa hiyo mtu akiwa na vigezo tofauti na hivyo wewe
Na ukiwa ni mtu nahisi haupo real au ni mtu nakasirika kasirikaga vitu vidogo, we can be cool. Me, I'm cool with everybody. It just we won't hang like, yani ile bond itakuwa vigumu kwa sababu tunaweza kukaa dakika 3 nikaongea kitu ukavimba nacho wakati mimi nijua natania tu.
Nimekuelewa. Right.
So yeah.
Kama nafikiri tuko Marekani tunaona vitu vingi, kuna wasanii Afrika kule, Bongo, Nigeria, the whole continent in general, tunaona wakifanikiwa waga wanaenda kutoa misaada kwa watu wasiojiweza, au sio? Na unajua sisi ni wasanii, nyinyi ni wasanii ambao mko Marekani, mko nchi kubwa Marekani, na ni wa Africans as well. Ni mchango gani ambao mmesha utoa kwa jamii?
Yeah. Kuhusu kutoa mchango wa misaada, personally na different approach kwenye hilo swala. Yani mi sio mtu wa dini sana. I mean, mi sio mtu wa dini at all, but kuna kitu tunataga integrity. Mi nina watu wengi ambao wamenisaidia na huwezi jua, na kuna watu wengi ambao ninawasaidia na huwezi jua.
Ndio. Ndio.
Yani ile ya kutaka kumsaidia mtu afu unampelekea kamera kwenye sura, I have a bad feeling about it.
Okay.
Unaona? Sababu I feel like kama ni kufanya wema, fanya kwa sababu ipo ndani yako. Just do it because it come from you.
Right.
Haijalishi fulani amejua umesaidia. Kwa sababu mwisho wa siku tunaambiwaga, oh, nilitaka nionyeshe watu ili ni inspire watu wengine. Bro, wema unakuwa ndani ya mtu, everybody. Kila mtu anajua faida ya kufanya wema.
Ndio.
Kwa hiyo mi kuna personally kuna watu nishawahi kuwasaidia, either nisoma naye, either namjua, either simjui. Najua hata wewe kuna watu wanakuwa na kuhit, bro, kuna issue nisaidie, kama na kama unaweza unawasaidia vitu kama hivyo.
Lakini that's right.
Lakini sitokujaga hata siku moja niseme ti yani fulani mimi haisaidii kitu, ni ushamba fulani ambao mimi kwa upande wangu naona ni ushamba.
Ndio.
So yeah. Lakini nahisi yani kwa kidogo nilicho nacho kuna baadhi ya watu nawasaidia na kuna baadhi ya watu wananisaidia, na kikiwepo kikubwa then kuna watu wengine nitawasaidia.
Okay. Ndio. Ndio.
Lakini sitokujaga tu nije niongee eti nimefanya hivi na hivi, haisaidii kitu.
Au si unaona inasaidia watu wengine. Si unajua kuna watu wengine wanaweza kawa na msaada wa kusaidia watu, lakini wanakuwa hawajaona wale watu ambao wanahitaji msaada. Sasa wakiona wewe umerekodi, umeonyesha kwamba bana kuna watu wanahitaji msaada haya maeneo, wale watu wanakuwa na vutiwa na ile yani wanakuwa na ile shauku ya kusaidia wale watu.
Hauoni kama ina umuhimu wake pia ile kurekodi na vitu kama na hivi?
Ndugu yangu, ukiwa unataka kusaidia watu, hutakosa hata kuwasaidia. Either nimepost au sijapost, kwa sababu kila dunia nzima watu wanahitaji msaada. Sio hata wale tu. Yaani kuna hata hizi nchi zingine watu wanahitaji msaada. Hata hapa hapa Marekani kuna watu wanahitaji msaada.
Alright.
So ukisema eti unajua ukiposti utafanya watu waone kuna watu wanahitaji msaada, kwa sababu unaweza nikapost clip moja labda ya sehemu kidogo tu Burundi, watu nimewasaidia wanahitaji msaada.
Ndio. Ndio.
Haimaanishi wale tu ndio wanahitaji msaada. Kuna watu sehemu moja Kongo vile wanahitaji msaada, kuna watu Rwanda wanahitaji msaada. So mimi kukufanya usaidie watu niliowasaidia kwanza ni kama vile naziba riski, then saidia watu wengine ambao mimi siwajui, ili tuwasaidie watu wengi kuliko msaada uende pale pale nilipoweka mimi.
Okay.
Ndo naona hivyo mimi.
Kwa hiyo wewe una haja huyu ni maskini sana ama huyu yuko kwenye level fulani ya kimaisha? Wewe unasaidia yule mtu ambaye labda roho yako ime
Nasaidia yule mtu ambaye nina uwezo wa kumsaidia na ninahisi anahitaji msaada. Alafu unajua misaada iko tofauti bro.
I like that.
Maskini kuna watu wana pesa lakini wanakuaga na shida tu ya ushauri, na huo ni msaada. Kwa sababu kama nitakata muda wangu nikae niongee na wewe masaa mawili nikushauri, huo ni msaada pia.
True. True.
Na kuna watu wapo depressed. Alafu kuna kitu ambacho sisi kama Afrika tupenda kuongelea, depression. Kuna watu kabisa wanadeal na depression kabisa. Yaani kuna watu wanatamani kujiua.
Okay.
Hao watu hawana shida ya pesa yako. Shida yao ni uongeleshe, uambie you will be okay. Uambie yo, I know how you feel. Na huo pia ni msaada watu wanahitaji.
Ndio.
Kwa hiyo tumekaa kwenye ile hali ya kuhisi msaada lazima uwe wa kifedha. Kwa hiyo misaada ipo tofauti.
Ndio. Okay, I like that. I like that. Nataka kujua kwamba si unajua mnafanya mziki na mnavyojua hapa Marekani kuna wasanii kibao, wanafanya mziki pia kama wewe. Ni mwanamziki gani hapa Marekani ambao unamkubali nyimbo zake zinakushika fresh fresh, unasema huyu mkali?
Win Divin.
Ngoja ngoja tufanye tofauti na Win David, tutaje mmoja hivi tu.
No bro, so nikataja mmoja wawili kwa sababu wapo wengi.
Au wawili tu.
Alafu kama navyoongea, nipo cool na wote. Alafu yani wengi wao wananitumiaga hata ngoma hazijatoka nasikiliza kabisa, nasema hii ngoma wallahi, unaona.
Ndio.
So nikija nikimtaja mmoja kwanza haitakuwa fair, na pili mimi mwenyewe nitajihisi muongo kwa sababu bro nawakubali wengi, unajua bwana.
Okay. Wengi.
So wengi kabisa,
So unajua?
lakini since tunaongelea wasanii wengine, kwa yote ambaye ananiona na nitaka tu ajue kuna nyimbo mpya ya AB na Bill inaitwa Star Girl imetoka.
Ndio. Stage.
Ukipata muda tu ingia YouTube andika AB na Bill Star Girl. Hiyo ni video kali na naipenda, na kuna audio pia ya jamaa anaitwa Marembo, nimefanya naye ngoma inaitwa Undimo na yenyewe ni kali.
Ndio.
Yeah, na Mandebo ametoa nyimbo, Mandi Classic ametoa nyimbo jana inaitwa, wait, nasahau jina but nipo nayo, alinitumia na nishaipost. Kwa hiyo ingia tu YouTube andika Mandi Classic, kuna nyimbo yake uangalie hivyo.
Okay.
Lakini wasanii wengine wakubali.
Okay.
Sema kuna jamaa mmoja, wait, nisikate kauli. Kuna sijui nimuite dogo whatever. Anaishi Texas. Sijuagi jina lake vizuri. Na hizi nilionaga trailer ya nyimbo yake, jamani naimba vizuri.
Ndio.
Kama nyimbo zake yeye ndo anaandika kabisa, jamani mkali.
Ndio.
Nilionaga trailer inavuma vuma kwenye nani, kwenye status za watu, nikamfuata inbox nikamwambia yo bro, sikujui lakini nimesikia hii nyimbo, hii nyimbo ni kali. So I'm just like that. Nikiona nyimbo nzuri ya mtu sio mpaka nimjue, namfuataga naambia yo jamani nimependa hii nyimbo, big up, na you know even na show love.
Ndio. Alright, I like that. Vipi Afrika unamkubali nani upande wa Afrika?
Wengi. Yeah.
Huyu jamaa vipi? Wewe unasema sema wengi.
Kwa sababu mimi ni msanii ambao nawasikilizaga wasanii.
Kuna.
No, Rush. Mimi ni msanii ambao nasikilizaga watu wengi.
Yeah man.
Alafu kila msanii anani-inspire kiupande wake.
Lakini lazima. Oh, okay.
Kwa mfano naweza nikasema namkubali sana Fid Q na Young Killer kwa sababu ni ma-rappers.
Ndio.
Ikifika kwenye rap au jamaa, you know, nawasikiliza sana. Tukifika kwenye uimbaji nitakwambia ai Fizo, Sat B, mtu kama Medi, mtu kama Alikiba, mtu kama Harmonize, you know, nitakutajia list za majina.
Ndio. Right. Right. Davido.
Davido bro, he's the hard working guy. Kuna mwingine jamaa anaitwa Chike, ni underground wa Nigeria.
Chicken.
Chike, like Chike, Chike, na yeye yupo vizuri kabisa.
Oh.
Kuna watu kama Johnny Drille.
Right.
Sitosema jina moja bro, yani wapo wengi kabisa.
Wapo wengi. Okay, Marekani hapa wao wasanii wakubwa Marekani hapa.
Marekani. Okay, nahisi nitakushangaza but wasanii ambao nawasikiliza sana kwa hiki kipindi, The Weeknd.
Ndio. Ndio.
Yani nikionyesha hapa kwenye playlist yangu na nyimbo kama 30 The Weeknd mwanzo mwisho.
Unajua hata kama una wapenzi wengi lazima kuwe mmoja ambaye anakukosha roho.
Na kuna The Weeknd, kuna Billie Eilish, kuna Ariana Grande, kuna nipe muda.
Eh?
Oh, kuna Eminem all time, muda wote siku zote Eminem. Kuna Justin Bieber, kuna Chris Brown, kuna Drizzy Drake, kuna Pusha T ni rapper, kuna bro, it's almost kila mtu.
Okay. Ana wewe it's a lot.
Yeah, ni kila mtu bro, like I love music.
No, unapenda everybody. All right. Huyu jamaa ana favorite.
I'm very big fan of music.
All right, I feel you.
Nilipokuwaga mtoto nilikuwa shabiki sana wa Justin Bieber, lakini vile nimekuja kuwajua wasanii wengi afu wote wanafanya vizuri kwenye kila msanii.
Yeah.
Na kwa mfano unavyoongelea, unajua kila msanii ana uimbaji wake, so yani inakuwa vigumu kumchagua mmoja. Ni kwa mfano niambie uchague kati ya, wakikwambia chagua Young Killer, no, let me, okay, Fid Q na Alikiba, nani mkali bro?
You're right.
Wanaimba muziki tofauti.
Tofauti.
Sasa nitachaguaje nani mkali wakati zipo kwenye category mbili tofauti?
Kila mtu ana ladha yake. I feel you.
Yeah, exactly, ndo nashindwaga hapo kuchagua kutokana na categories.
Okay. Wasanii wetu hapa Marekani nyinyi bwana mna mambo mengi. Juzi kati hapa bwana msanii mwenzenu Mandi Classic na Martin Classic hapa palitokea figisu figisu ya kutupiana maneno, huyu anaongea hili mwingine lile. Wewe ulichukuliaje kama msanii mwenzao na kama mdogo wao I can say, ulichukuliaje?
Yeah, nisiwe mnafiki, niliona na crazy part ni reach out kwa wote wawili.
Okay.
Niliongea na Mandi na sikuongea na Mandi kisa hiyo issue.
Right.
I normally talk to the guy. Mimi na Mandi tuna text, naendaga kwake tu, tunaongea. Na ni reach out to Martin, nikaongea na Martin kipande wake. But here's the thing. Na nahisi baada ya hiyo watu watanielewa vibaya, but it's okay. I really don't even, I don't even think I care, but huu ndo kweli. Martin na Mandi ni marafiki before everything.
Right.
Tujue kama kabla Mandi hajatoka hapa Marekani. Okay, Mandi alikuwa msanii, we know that kwa watu ambao tulikuwa tunamjua, lakini watu wengi wamekuja kumjua Martin kwenye Freshman, kwa watu ambao walikuwa hawamjui kama ni msanii.
That's right.
No disrespect to the guys. Kila mtu anamjua Martin yuko very talented, lakini before that tangu atoke Africa kama vile kwa kwanza amejipanga na kwanza anajipanga, lakini Mandi alikuwa ashakuwa kwenye soko tayari. Mimi Mandi tulikuwa tushakuwa kwenye soko.
Ndio.
Watu wengi wamemjua kupitia Freshman. Na najua kabisa kwamba Martin na Mandi wanaheshimu sanaa ya mwenzake. Huwezi kuwa kwenye nyimbo na mtu ambaye haheshimu sanaa yake. So they got that much respect for each other. So vilivyotokea, ni mambo ya kiume, kugongana. Either ilikuwa big deal au so big deal. Nachokijua hakuna atakayempiga mwenzake, hakuna atakayechukua bunduki kufuata mwenzake.
Ndio.
So it's fun. I feel like it's entertaining. Ilichangamsha, kila mtu alikuwa anaongelea hiyo issue.
Right.
I was like, wow. Nani tufanye beef? I'm playing. I'm playing, but yeah, it was fun.
All right.
Ni kwa sababu hakuna bad blood, sio eti kuna kitu cha ajabu kingetokea, kwa sababu nilivyoongea nao hakuna mtu alionyesha kuwa na chuki na mwenzake. So ni zile kauli zinatoka, zingine zinaruka, ni maisha.
Ndio. All right, I feel you. Ebane, hivi Lamborghini ni gari kali, right?
Yeah, nahisi ni gari nzuri tena ya gharama, yes.
Hivi unaweza ukanisaidia kuspell Lamborghini?
Lamborghini? Wow, this kid wanna do this to me. Okay. L A M B O R G H I N I.
All right. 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 Right.
You got it. Oh, damn.
Lamborghini.
I was like, nimesema nimesoma, I'm not about to fail this. Like, I'm not really about to fail this in front of a camera.
Man, you did it. Wow.
Okay, nataka nikuulize swali za mwisho mwisho kama mashabiki zako waga wanavyokuulizaga hivi, tutegemee wimbo mwingine lini?
Yeah, so nina project nyingi zinakuja. I can tell you, like, unajua ni kawaida kwa wasanii kusema na mangoma mimi imeonekana ni kawaida, lakini take this from me, yani bro, kuna project zinakuja nyingi.
Ndio. Ndio.
Yani nataka nitoe ngoma niweke hapo, alafu niseme okay, mtaniambia lini mnataka nyimbo nyingine. Yani
Ndio.
nina EP. Yeah, I don't know if I was allowed to say this. Nina EP nakuja mimi na Marembo, tumetengeneza EP moja nzuri sana, nyimbo kali.
Oh, okay.
Nina nyimbo nyingine ambayo itakuja peke yangu, itakuja na video kali.
Ndio.
I mean, wanajua kwenye video huwaga sikosei.
Nakubali sana.
Na AB nasubiri tu AB na Bill, schedule zake zikae poa, afu tuangalie nini tuna shoot. Lakini kuhusu EP yenyewe inaweza katoka kabla ya mwaka. Nyimbo like single ya kwanza kwenye EP inaweza katoka mwaka huu kabla tujaingia mwaka ujao. Lakini
Alright.
2021 gonna be a very good year. Like, that's a promise I'm making. Yani 2021 bro,
Ndio.
yani itakuwa clear. Yani kila kitu kitakuwa wazi, tutakuwa tunaweza tukajua hii nyeusi, hii nyeupe, hii nyekundu, hii blue.
I like that.
Itakuwa rahisi sana. Yeah.
Alright bwana, vipi wewe, kwa sababu unajua na mimi nakufuatiliaga ujue kwenye mitandao yako bwana, una watoto watoto vile waga na waonaona warembo warembo vipi?
Yeah.
Una wake wangapi?
Ah, wow. No. Kuna kitu watu hawaelewagi, right?
Ndio.
Kuna nataka nieleze hii vizuri na ieleweke.
Sawa.
Actually asilimia kubwa ambayo unanionaga mimi na watoto ni nakuwaga nipo single.
Oh.
Kwa sababu tatizo yangu ni kwamba hata nikiwa single hakuna mtu ataamini nipo single. So that's not the case.
Ndio. Alright.
Issue ni kwamba vile mimi nakuwa kama mwanadamu, umri unaenda au nafanikiwa au mambo yanaenda, sitaki kuruhusu haya mabadiliko yabadilishe yule mtu nilie.
Ndio.
Yani napendaga niendelee kwa yule Divine namjua miaka ile, kwa sababu nahisi kuna faida sana katika kubakia kwa wewe.
Ndio. Ndio.
Yani, so sipendagi vitu vinibadilishe. Na tangu zamani, yani mimi ni mtu ambaye na urafiki na wanawake, yani na mahusiano mazuri tu na watoto wa kike.
Sawa.
So wale naonaga kwenye mitandao mara nyingi ni marafiki zangu, watu ambao tuna kwa sababu unajua kiukweli wanawake ni washauri wazuri kuliko wanaume.
Ndio. Okay. Nilikuwa sijajua hii. Let's tege masikio hapa.
Ukweli tu wanawake ni washauri wazuri kuliko wanaume. Ndio maana ofisi nyingi kazi ya usekretari wanapaga wanawake.
That's right.
Nafikiri unajua hivyo, sehemu nyingi washauri wanakuwaga ni wanawake.
Naanza kuelewa kuna vitu vinaingia.
Wamama zetu ni washauri wazuri sana. Ukiwa na baba na mama, ukiwa unaongea na baba yako, yani ni kama vile yani mnatishiana, unajua. Lakini ukienda kuongea na mama, unajikuta umekuwa mpole.
Ndio. Very true.
Kwa sisi wavulana, wa mama zetu ndio washauri wazuri. Unaelewa? Tunakuwa tunaweza tukafunguka kwa baba zetu sababu tunahisi baba zetu ni wanaume wenzetu, tunaweza kutuelewa.
Ndio.
Lakini hakuna mtu amtupiaga maneno mama yake. Ukiwa unaongea na mama yako unakuwa na adabu, unajua. Na wa mama zetu ni washauri wazuri kuliko wanaume kwa upande wangu mimi.
Very true. Ndio maana unapenda kuhang out na watoto
So sipendagi ku hang out nao. Ukisema ku hang out ni kama vile ushanionaga na hang out. Na sikuwagi na hang out mara nyingi na wanawake. Sema nina marafiki wengi wa kike ambao nikitaka ushauri wa muziki, nitauliza wanaume wenzangu ambao wanafanya muziki.
wa kike. Okay.
Lakini kuna vitu vingine ukimuuliza mwanamke anakupatiaga different view, kwa sababu sisi wanaume kuna vile tunaangaliaga mambo kwenye upande, lakini wanawake na wenyewe wanaangalia vitu kwa upande.
Ndio. Kwa upande wa
Alafu wanawake ni watu wa mashaka mashaka, unajua hivyo, ni watu wa kutoamini amini. So mwanamke unaweza kumwambia hii deal, unajua nimefanya hii deal hivi na hivi, nakuja hizi elfu za dala nini na nini. Unaweza mwanaume mwenzako anakuambia yo bro, that's it bro, do it, anakugonga tano. Ukimshirikisha mwanamke anakwambia bestie, Actually they call me bestie.
Oh.
Anaambia bestie, kwanza mwanamume unamjua?
All right.
Yule mtu mnataka kufanya naye deal.
Mm.
Unamjua?
Mm.
And then be like, wait, yeah, I don't think I know this nigga that much.
Mm.
Akaambia, alafu unajua? Yani wanawake wanakuwa na ile second guess. And I love that about them.
Mm.
So mara nyingi wanawake ambao naonaga navutana vutana nao ni marafiki zangu, tunashauriana, tuna.
Okay. Kuna klipu nyingine niliiona kwenye story yako hivi unarukaruka kwenye mvua. What's poppin', man? Nini kilitokea siku ile?
Jamaa snitch. Get out of my way. Get out of my way. Get out of my way. Yeah. Go. Oh, jamaa we snitch. No, ilikuwaga hivi. Kama nilivyokuambia, sipendagi kuua yule mtu niliyokuwaga mimi before.
Ndio.
Ndio maana nilivyokuambia bado na chill na watu wale wale.
Okay. Mm.
Na nahisi uliongeaga na mimi zaidi ya miaka 10 iliyopita.
Right.
Na tunaongea leo na I hope you still get the same vibe.
Mm. That's right.
Yaani naongeaga the same way, najichukua the same way, I act the same way.
Mm. Mm.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
So siku ile nilikuwa home, nipo kwangu, afu kulikuwepo watu.
Mm. Ndio.
Nikaangalia nje nikakuta mvua inanyesha.
Mvua.
Nikasema unajua nini?
Mm.
Miaka 10 na kitu iliyopita ilikuwa mvua kama ikitoka, tunachomoka hii, tunachomoka nje, afu tunakimbia.
Ndio. Mm. Mm.
Afu maza kikushika.
Mm.
Anakuambia okay, unaitafuta ugonjwa ndio hapa unapigwa fimbo za miaka yako.
Mm.
Nikamwambia, but long story short ni kwamba it was so fun to do it.
Mm.
Kipindi tulikuwa tunafanya ilikuwa inaleta furaha.
Mm. Mm.
Yo, kuna vitu vingi ambavyo vinatuletea furaha, lakini kwa sasa tunahisi ni utoto.
Ndio.
Then ni kama vile una trade furaha yako ili uonekane uko mtu mkubwa, which it doesn't change anything.
I feel you. I feel you.
Yaani mimi ni yule mtu nikihisi hiki kitu kitaniletea furaha ya nafsi, I don't care nani atafikiria nini.
Mm.
I just do it kwa sababu furaha yangu ni ya muhimu sana kuliko mawazo ya kila mtu.
That's right.
Unanielewa?
Mm.
So siku ilipotokea nilikuwa nimevaa nguo fulani, nikasema hizi nguo sitaki zilowane.
Mm.
So nikaenda nikabadilisha.
Mm. Ndio.
Nikavua shati.
Mm.
Nikasema subiri uone. So nikakimbia. Sasa vile nakimbia kwenye mvua, kuna snitch mwingine pale alikuwa ananirecord mbele ya mlango.
Mm. Mm. Mm.
So lakini ukweli ni kwamba furaha niliyosikia kile kipindi nilikuwa sijasikia miaka 10 na kitu, unajua.
Mm.
Yaani ule uhuru just to do anything
Yeah, it was fun.
bila kujali fulani atahisi nini, fulani atasema nini. I was so happy doing it.
I like that.
Tatizo mvua haijatokea tena.
Yeah.
Mvua iko wapi kwani? Yaani
Nimependa ile style ulioifanya ili na ulivyo explain, nimependa kwa sababu watu wengi wanafanya wakishajiona umri umesonga, kwa hiyo kuna vitu fulani anakuwa anashindwa kufanya kwa kuogopa labda hata watamwambia ushakuwa mtu mzima, huwezi ukafanya vitu kama hivi, kumbe unajinyima raha ile ile.
watakwambia ushakuwa mtu mzima wewe, usikafanye hivyo. Yeah, furaha ile furaha, kwa sababu kuna unajua haijalishi miaka inaendaje, kuna mtoto ndani yako hafi.
I feel you, bro. Mm.
Yaani ule mtoto ulikuaga yule hafi, ndio maana bado unaendeleaga kumuogopa babako.
True.
Utakuwa na miaka 30 lakini mzee wako akiongea, yani ule mtoto ndani yako atasikia baba amesema, ni kawaida ile.
Very true. Mm.
So mi yani napendaga kuendelea vile.
I like that.
Ndio maana yani kama mtakujaga siku moja kanikuta kwangu kuna makoko ya wali bro, nitashambulia the same way nilivyokuwa nashambuliaga.
Mm. Oh yeah.
Yani napendaga tu kuendelea kuwa mimi.
Mm. Mm. All right, man, nimependa sana.
Na ndio maana nafuraha sana.
Ewa, today nimepiga ma story kibao na one of my favorite artists and my friend as well. We from long way and now we link up.
But I'm not here.
It's man, tumetoka mbali, usituone hapa.
Yeah.
Tumetoka mbali. Woo! God is good. So nimefurahi kupiga naye ma story kibao. Mimi leo natangaza yeye anafanya music. Great, I like that.
Yeah, actually, yeah, it was great.
Yeah.
Nimefurahi kuwa hapa japo nitamani kufanya hiki muda mrefu, lakini sijua muda ni vigumu, but nimefurahi sana kwa hii opportunity.
Yeah. Right. Mm. Mm.
Just to get to talk.
Right.
Afu to be this comfortable, unajua tunaongea about anything bila kujali lazima tuwe correct, lazima, yani just to express yourself and talking like me talking to my brother, we came long way, bro.
Right. Mm. Yeah. Right. Right.
Like it feels really good.
For real, for real.
And yeah, nimefurahi kwa hii conversation and nafurahi kwa unavyo I think nisha kutext mwenyewe akwambia, "Bro, big up whatever you're doing.
Mm. Yeah.
I'm really supporting this because I love seeing my boys doing something."
Yeah, appreciate, man.
Kuliko one tu, yani kuliko one rafiki zako wanafanya vituko mitaani, wagomvi, wanagombana, wamelewa. Ni vizuri uone ndugu yako anafanya kitu cha maendeleo.
Right. That's right.
It's a very good thing to say. So I'm really grateful for this opportunity.
Thanks very much. Windivi, ladies and gentlemen, my name is Chidi.
Anyway, yeah, don't forget it's your boy Windiven, undo Vijana Power guy.
You already know, huh?
Yeah, msisahau kusubscribe. Ah, yeah, you know we say wrong, huh? Msisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yake and na YouTube channel yangu, and wait for many things coming very soon.
Right.
Kuna ngoma zinakuja, kuna vitu vinakuja, videos, kuna EP imekuja, as I said.
Yep. Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, as I said, go check AB na B new song Star Girl, nyimbo mpya ya Marembo Undimo na nyimbo mpya rais wenu Babondo Mandi Classic. Yeah man, peace.
All right, man. Can you give us a cappella kidogo? Tupe vionjo vionjo fulani vya wimbo wako bwana huu ambao umeutotoa, ama nyimbo zako tu. Unajua kuna watu wengine wanashindwa kuelewa. Windivi sijawahi kumsikia akiimba live.
Jamani, nimefanya hata vyote na kuokoa, afu bado unanitaka niimbe? Jamani, unanitaka ugomvi.
Watu hawajawahi kusikia live, wanakuwaga na kusikia tu uki release single. So now waache wakusikilize for the first time in Vijana Power TV.
Hata sijui nyimbo gani niimbe. Unataka nyimbo ambayo ishatoka au tu nyimbo ambayo haijatoka?
Ngoja tupige ambayo imeshatoka kwanza, alafu tupige na new one.
Kinyimbo gani mnataka nifanye?
Whatever man, just yeah, ambao nahisi ina mavibe.
Ah, okay. From today, nyaragasa tucheze bolingo na ngai. I'm not a lying. Without your baby nani anifae? Hey. Japo wasema mengi kuwa huna adabu na kupendaga, ila nami by the time nyodo nazichukiaga. Japo wasema mengi kuwa una adabu ndagukundaga, ila nami by the time nyodo nazichukiaga.
Ooh. Right.
Miwezo sinafanya mida ya klabu tuonane baadaye. Naogopa kabwela yule fulani niliyezaa naye.
Matusi hayo. Ndo nani tena huyo Kabwela? Unarusha vijembe kwa watu wewe.
No, sio eti kibwana, sana namogopa Kabwela. Namogopa Kabwela na yule fulani niliweza naye najua.
Ulizana si ndo.
Yeah, so no, it's more like twende out, lakini usishow off sana baby mama sija kakupiga. Yeah, it's just a line. I've been working on really really some good stuff, so very soon zinakuja, so stay tuned.
Yeah, man. I like it. I love the songs, man. We can't wait.
Yeah, thank you.
We're ready. We ready to share. All right. Ladies and gentlemen, this is Afro Vibe Room ndani ya Vijana Power TV. You already know nilikuwa na mtu mkubwa mkali, msanii ambaye anafanya noma sana hapa Marekani kwetu. Windivi, ladies and gentlemen. Go kwa YouTube channel yake, show your love please. Nini tena? Eh? Nini? Nenda uka subscribe. It's your boy Chidi, the director. If it is your first time in this channel, don't forget to like, subscribe and share, comment. If kuna kitu fulani, una swali, just ask, comment below. It's your boy Chidi, the director. See you next time.
Vijana Power.
Mama sita te amo. Umeshona tena umejaza supo, dora kuchongwa nyota kuondoa gubo. Yani katoto katamkana ni vuruga mechi za chumbani sangali mda, alafu kana nyonya mwisho kana meza, yani katoto kachafu ela mara puza gutware buja mama muyage amajambo meza niwe dekona nazo gutuka azo gusengera. You like it, I give it,